Ishara ya kwanza, ukiwa sehemu ghafla moyo wako ukakosa amani, ondoka eneo hilo. Ulishawahi kuwa sehemu ukajisikia vizuri, lakini ghafla tu ukahisi mapigo ya moyo yanakwenda mbio vibaya? Basi kama uliwahi kuwa sehemu hiyo na ukaondoka salama, mshukuru Mungu sana. Lakini kuna watu wengi waliwahi kusimulia walihisi hivyo dakika chache kabla ya ajali na shambulizi au hata wizi kutokea. Hisia hizi huwa zinaitwa preconscious warning. Ni tahadhari ambayo akili yako imeipata bila wewe kuielewa bado. Usikae hadi uone nini kilichokufanya uhisi vibaya au nini kilichosababisha moyo wako kwenda mbio. Ondoka eneo hilo haraka. Afadhali utoke na isitokee shida yoyote kuliko kuja kubaki na kusema nilihisi tu hicho kitu. Ishara ya pili, moyo wako ukikataa jambo au sehemu, usilazimishe. Kama kuna siku umejiandaa kwenda mahali lakini ghafla moyo wako unakuwa mzito sana, unahisi kuna kitu hakiko sawa, usijilazimishe. Huu ni uwezo wa ndani wa mwili wako kuona hatari kabla ya kufika. Moyo kuwa mzito ni sauti ya ndani inayokuambia kuna kitu si salama hapa, kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo usiende, tafuta sababu nyingine ya kuhairisha huo mpango au kubadilisha huo mpango. Ni afadhali kupoteza fursa kuliko kupoteza maisha. Ishara ya tatu, ukihisi kuna mtu anakutazama, geuka. Wakati mwingine unaweza kuwa mahali halafu ghafla ukahisi mtu anakutazama kwa makini. Hii siyo ndoto, ni kweli. Usipuuze. Geuka polepole, angalia mazingira yako. Mara nyingi hisia hizi hazidanganyi, na kama mtu alikuwa anakufuatilia, kitendo cha kugundua kwamba umeshatambua ni njia nzuri ya kuzuia chochote kile kibaya. Ishara ya nne, ukiamka saa 8 au 9 usiku bila sababu yoyote ile, usilale tena, nenda kasali. Kuna watu huamka ghafla usiku saa 8 au 9 pasipo sababu yoyote hiyo, na hii huwatokea mara kwa mara, sio kama inatokea mara moja tu kwa wiki au hapana, mara nyingi huwa inawatokea hivyo, huamka ghafla usiku saa 8 au 9 pasipo sababu yoyote ile, kama vile kubanwa na mkojo, kuweka alarm au kufanya shughuli nyingine yoyote ile ya lazima, lakini wanajikuta macho yao yameamka kabisa. Hii ni ishara ya kiroho na kiakili kwamba kuna kitu kinahitaji umakinifu wako. Watu wengi huamini huu ni muda wa kuomba, kutafakari au kuomba uongozi kutoka kwa Mungu. Usirudi kulala tena, simama, nawa uso au mikono, kisha nenda kasali au kaa utafakari. Unaweza kuokolewa na jambo ambalo hukuwahi kujua kamwe. Ina ishara ya tano, kama wewe ni dereva na unahisi kuna gari linakufuatilia kwa muda mrefu, usiende moja kwa moja nyumbani au sehemu ambayo haina watu. Kama unaendesha gari na nyuma yako kuna gari ambayo haipiti hata kidogo, ila ukipunguza mwendo na hiyo inapunguza mwendo, ukizidisha na hiyo inazidisha, na hata kama kuna space ambayo inamruhusu yeye apite, hapiti, basi usiende moja kwa moja nyumbani, nenda sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu wengi. Sehemu hiyo ambayo unaweza kwenda ni kama vile kituo cha mafuta, polisi au hata duka kubwa vile kama supermarket. Hii itakupa nafasi ya kuangalia hilo gari linataka nini. Mara nyingi ukionyesha umeliona na huende kwenye eneo lisilo na watu wengi, gari hilo litaondoka. Ni bora kulinda familia yako kwa kuchukua hatua ya kawaida kama hii kuliko kujutia au kukosea uamuzi. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, like video hii, share video hii kwa watu wengine, and bye bye.